Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hili ni darasa la biolojia. Hapa wanafunzi wanafundishwa kwa kutumia mfano halisi kwa vitendo. Yaani, skeletoni hii unayoiona hapa ni ya mwalimu aliyewahi kufundisha shule hii kwa takribani miaka 50 mpaka kufariki kwake. Nia na mapenzi ya mwalimu huyu yalimfanya kuandika wosia ambao ulihusu mwili wake, yani skeletoni yake itolewe ipelekwe shuleni ili wanafunzi wajifunze kwa nadharia na vitendo. Na somo mojawapo ambalo ni topic ya kwanza kabisa kwenye biology linaitwa anatomy, yani kuzifahamu seli za mwanadamu. Basi wanafunzi hawa kupitia yeye waweze kujifunza zaidi undani wa seli za mwanadamu. Hili linaweza likawa tukio la kustaajabisha au kushangaza watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, ilitokea mwaka 2014. Video hii inaonyesha wanafunzi wakifundishwa somo la biolojia, tena kipengele cha anatomy. Na cha kushangaza ni kwamba mifupa hii inayotumika hapa kwenye somo hili ni mifupa halisi ya mwalimu aliyewahi kufundisha hapa. Mwalimu huyu alikuwa ni mwalimu mkuu aliyeitwa Alexandru. Aliacha wosia kwamba akifa basi mifupa yake waitumie kusomea nadharia ya mwanadamu. Tunafahamu kwamba mwanadamu ni cells. Basi unaweza kutazama mifupa ya mwanadamu na kufanya uchunguzi na kujua zaidi ni nini hasa kimemuua mtu huyu ama ni nini hasa kilimweka muda mrefu mtu huyu na kadhalika. Alexandru Grigore Popescu alifanya kazi katika shule hii ya msingi ya Puceni Monsene kusini mashariki mwa Romania katika kaunti ya Prahova kwa miaka 50, na alitaka kuwaachia wanafunzi wake kitu ambacho watamkumbuka milele, Central European News iliripoti. Alikuwa akiwapenda sana wanafunzi wa shule hii, na kabla ya kifo chake aliona ni vyema kuweka masharti katika usia wake ambayo yangeruhusu mifupa yake kutumika darasani kwa masomo ya anatomy. Baada ya kifo chake, mifupa ya Popescu ilisafishwa na kuwekwa pamoja na mtaalamu aliyefunzwa ili aweze kuning'iniza ipasavyo mifupa hii na kulinganishwa mahali ambapo itawekwa, ambapo wanafunzi wataweza kujifunza kwa miaka mingi sana. Matakwa ya profesa yalitimia kwa sababu hakutaka kuwekwa kwenye chini ya futi 6 ya ardhi, bali alitaka kuwekwa nyuma ya darasa lake, jambo ambalo limefanyika atakavyo ili aendelee kuenziwa na wanafunzi, hasa kwenye kuwasaidia masomo, alisema mwalimu mkuu wa kituo hicho anayeitwa Violeta Badea. Lakini wakati baadaye maafisa wa afya usalama wa eneo hilo walipotembelea shule hiyo na kupata taarifa za usaidizi wa anatomy. Lakini wakati maafisa wa afya na usalama wa eneo hilo walipotembelea shule hiyo, okay. Lakini baadaye kidogo wakati maafisa wa afya wa usalama wa eneo hilo walipotembelea shule hiyo na kupata taarifa za usaidizi wa anatomiki wa mifupa ya mwalimu huyo, waliamua kuchukua mifupa yake na kukagua ili kuhakikisha kuwa ulikuwa salama kiafya. Hii ni kulingana na CEN. Mara iliposhughulikiwa mifupa hiyo mahususi, ilikuwa wamehakikisha kuwa haitadhuru watoto na iliidhinishwa baadaye kwa matumizi ya kielimu na kurudishwa shuleni. Hakuna mtu karibu sasa anayemkumbuka kama mwalimu, lakini nadhani unaweza kusema kwamba kutokana na umbo la kidevu chake, labda alikuwa mtu mwenye kuazimia sana kupenda wanafunzi, na maamuzi ya mtu huyu mwenye haiba ya nguvu sana ambayo inaelezea uhusiano wake mkubwa basi ni upendo kwa shule hii, jumuiya hii na watoto wake. Tunamkumbuka, Mwalimu Badea alimaliza kusema hivyo. Mmoja wa wanafunzi wa shule hii aliambia TV ya ndani ya Romania kwamba alitoa mwili wake ili tusome biolojia vizuri zaidi. Badala ya kusoma kitabu, tunaangalia mifupa na kuelewa vizuri zaidi. Mwingine alisema, mwanzoni nilifikiri ni kitu cha ajabu kwa sababu sikuwa nimeona mifupa halisi, lakini sasa nimemzoea.
Popescu aliwasili kwa mara ya kwanza Pușești Montani mnamo mwaka 1908 na kujitolea kwake kwa ajili ya shule hiyo kwa wafanyakazi wake na wanafunzi wake kulikuwa ni kwa manufaa zaidi. Alifanywa mwalimu mkuu miaka 10 baada ya kuanza kufanya kazi huko, na alikuwa maarufu kwa somo la biolojia na kwamba hakuwahi kukosa darasa kokote kule. Kibongobongo tunasema mwalimu wa mathematics siku zote, hata jua liwake, mvua inyeshe, lazima darasani afike. Mifupa yake ilifanya onyesho katika miaka ya 1960 baada ya kifo chake na hajakosa darasani tangu wakati huo. Hii ni nukuu ya mwalimu wa shule hiyo. Ili tu kuwa salama, mifupa mwalimu mkuu wa zamani sasa imewekwa kwenye sanduku la glasi kama kumbukumbu. Je, una maoni gani kuhusu hili? Na unamkumbuka mwalimu gani ambaye mpaka sasa kichwani mwako ni kumbukumbu? Mimi ni Gina TZA. Usisahau kusubscribe Millard Ayo.